Nilikuwa nazungumza nao nikasema hivi, mtu anaye hapa maeneo ya makaburi hapa ni wapi? Au huku watu wanazika nyumbani? Kuna mahali mwae kupita njia hiyo? Hivi siku ukipita ukute watu wanaibuka kutoka makaburini, wananyenyuka, alafu wanasema haleluya. Unaweza ukawaambia amina wapendwa, barikiwe. Utafanyaje? Eti rafiki yangu Toro, utafanyaje? Unaiambia miguu, kazi Mungu aliyokupa, umefika wakati wa kutumika, kimbia. Kwa sababu sio kawaida kuwaona watu wanatokea wapi? Makaburini. Amen. Sasa swali, kama ibada nyumbani kwako imekufa, kwa lugha rahisi, mahali wanapoishi waliokufa panaitwaje? Makaburi. Kwa maana nyingine kwamba pale kwenye familia alafu kutoka kwenye hiyo familia ambayo pamekufa, ndio unainuka wewe, unakuja kanisani na kutuambia haleluya. Hivi tulipaswa tufanyeje? Muulize jirani yako, unajua nimekaa na wewe kwa ujasiri tu, kwa sababu ametoka kwenye familia iliyo ibada imefanyaje? Kwa hiyo huyo aliyetoka kwenye ibada iliyokufa ni nani? Hivi mtu anayetokea makaburini anaitwa nani? Mzimu, msukule, sijui nini. Wale wa Mbeya wanasema siuka, sijui nani. Yule anayetokea wapi? Makaburini. Muulize jirani yako. Hasa kama ibada kwenu imekufa, tukuite nani? Hayo usiendelee, asije akakuchapa kofi. Lakini nilichotaka kusema, tunatamani kuziona ibada zikifanya nini? Zikifufuka. Ndio maana niliwaambia wakati tunaanza semina, kuna wakati hapa unainuka na maombi na kukanyaga shetani, na kukanyaga shetani, anasema hey, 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 hey. Usinikanyage hapa, utanikuta. Maana kule nyumbani sifanyi nini? Sikanyagwi, mnakaa wote kwenye sofa. Yaani kule nyumbani shetani ana amani. Kwa sababu hapa kanisani una uwezo hata wa kuimba, kuabudu, mpaka unaabudu mpaka watu wanasema Yesu akirudi leo huyu ni wa kuondoka. Wakati nyumbani kwako makenchi yako hayajui unaabuduje, sakafu yako haijui unakanyagaje shetani. Lakini kwenye sakafu za kanisa ndio unakanyaga shetani. Sasa tunataka shetani akanyagwe kutoka wapi? Nyumbani. Usiwe mbabe wa hapa. Nilikuwa nawaambia watu ushuhuda wangu haukuwa mzuri sana. Na hata mke wangu alisema usiseme. Sasa kwa sababu hayupo, ngoja niseme, mkimwambia mtakuwa wambea. Hamtakuwa waongo, maana mtakuwa wambea. Maana kuna tofauti ya mwongo na mbea. Mwongo ni mtu anaye create vitu ambavyo havipo, anawasadikisha watu. Lakini mbea anaongea ukweli asiyotumwa. Yaani anachokisema ni kweli, lakini katumwa. Ndio maana wambea wana marafiki wengi. Kwa sababu gani? Wanawapa taarifa ambazo hawakuwauliza. Kwa na mimi mkimwambia hamtakuwa waongo, mtakuwa wambea. Hasa mimi wakati nilipokuwa mtoto, tulikuwa tunachunga ng'ombe. Kaka zangu ambao baba alikuwa anawalea kutoka wa baba wakubwa walikuwa nakulia pale nyumbani. Sasa wakawa wana, ngoja kwanza muwasindikize hao. Mkimaliza mniambie. Mmeshawasindikiza? Haya. Najua kuna wengine mnatamani na nyie mngefunga ndoa, lakini ndio hivyo alikubeba mzabe mzabe ukaondoka naye. Lakini inaruhusiwa kurudia, si ndio mtumishi? Unaweza ukarenew.
Ukaandaa na wewe ndoa yako na nini, ukavaa shela, kila kitu inaruhusiwa kurenew. Sasa nilipokuwa mtoto nilikuwa nachunga ng'ombe. Sasa nikawa nachunga na watu wengine ni wakubwa, wamechelewa kwenda shule. Kwa kaka zangu wakiwa shuleni, mimi nimebaki peke yangu na wale wakubwa wengine ambao wamechelewa kwenda shule. Kwa wakawa wananituma, karudishe ng'ombe, kafanya hiki. Wangapi wamewahi kuchunga ng'ombe? Umewahi kuchunga ng'ombe? Na wewe mtumishi? Automatically na wewe ulikuwa mwizi. Waliochunga ng'ombe wote punga mikono. Automatic wamepunguza wengine kunyosha. Tuliochunga ng'ombe asilimia kubwa, niseme karibu ya 100, tulikuwa wezi. Kama unabisha kwamba hujawahi kuiba, punga mkono ambaye umewahi kuchunga ng'ombe ila hujawahi kuiba. Unajua kwa nini hao wamepunga mikono? Hao ndio walikuwa wezi makonkodi, ambao wamefika mahali hata vile vitu walivyokuwa naiba wamejihalalishia kwamba hata haukuwa wizi. Yaani mapera ya watu alichuma yalikuwa ya kwao, sijui maembe yalikuwa ya kwao, miwa ya watu ilikuwa ya kwao, viazi sijui manini yaani hao ndio walikuwa wezi waliotuzidi, maana hata vile vya wizi walijimilikisha. Kwa hiyo mtu yeyote aliyewahi kuchunga ng'ombe alikuwa mwizi, kwa sababu mazingira ya ng'ombe yanachochea unini? Uwizi. Maana wakati mwingine unaenda kuchunga ng'ombe hujala nini. Sasa ukiyakuta mapera ya mtu yameiva ya nani, unayashughulikia tu. Na mpaka kesi ya wachunga ng'ombe haipo, huwezi kusema na washitaki wamefanyaje? Wachunga ng'ombe wamechuma mapera, hiyo kesi watu wanaitupilia mbali. Sasa wakati huo walikuwa wananipiga kwa sababu walinizidi umri, na mimi nategea kaka akirudi kutoka shule siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, naenda kusemelea. Nasema kaka, huyu alinipiga na huyu na huyu. Kwa hiyo kaka nawaambia wote panga foleni, kwa sababu na yeye sasa mkubwa kwao, kwa wanamuogopa, kwa wanapanga foleni, inama kila mmoja mmoja. Kwa naanza kupiga, kurudishia wote. Na kurudishia, piga, piga, nasema huyo inatosha, haya hamia hapa. Piga, piga. Lakini navyowapiga na wasikia kule wanaongea, wanasema tutaonana Jumatatu. Kwa hiyo na mimi najua kumbe Jumatatu watarudishia. Piga, piga. Kwa hiyo napiga. Sasa wao ni wengi na wapiga mimi peke yangu. Ikifika Jumatatu najaribu hata kutoroka na ng'ombe nisiende mahali fulani wasije wakanikuta. Sasa kwetu ni milima, kwa hiyo wananiona tu niko mlima fulani. Kwa hiyo wananifuata, fukuza. Wakinikamata wote wanaanza kurudishia. Kwa hiyo wanapiga, narudi nyumbani mgongo umeiva. Na mimi nawasubiria Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ilikuwa piga Jumamosi na Jumapili, rudisha Jumatatu mpaka Ijumaa. Piga Jumamosi Jumanne, rudisha Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja na mbabe wake. Amen. Sasa wako watu ambao wakija kanisani wako na bulaza, wako na kaka Yesu. Kwa hiyo hapo wanamwambia shetani, kwa jina la Yesu na kupiga shetani na kukanyaga shetani. Anasema tutaonana nyumbani. Kwa sababu hapa unamuonea, lakini anaenda kurudishia wapi? Nyumbani, kwa sababu kule kaka Yesu hayupo. Ndio maana tunafundisha mafundisho haya ili uishi na Yesu nyumbani, kanisani, barabarani, mahali popote uwe na braza Yesu. Amen. Ukiwa nyumbani uwe na nani? Ukiwa barabarani uwe na nani? Ukiwa kanisani uwe na nani? Tunatamani utembee na Yesu masaa 24 ili uwe mbabe wa shetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, na kuna watu wameniambia siku zimekimbia, hata mimi mwenyewe nimeziona zimekimbia, hata sielewi kwamba leo ni Jumamosi eti kesho mwisho. Hivi kwa mawazo yako nafikiri tumetumia semina siku ngapi? 2, 1, 2. Yaani sasa nimekimbia tu. Unajua kwa nini nimekimbia?
Tumezungumza ishu zinazotuhusu. Unajua siku zote mwalimu akizungumza ishu za kwako zina mata zaidi kuliko tukakaa hapa kuelezea historia ya wana wa Israeli. Ile haikuhusu. Tukisema walipanda milima, wewe kuna milima utapanda hapa sasa. Haleluya. Tukisema sijui kwenye bahari ya Shamu, sisi huko hatuna bahari. Bahari yako ya Shamu ni mumeo. Sasa unampasuaje upite katikati? Ndio issue. Kwa ndio issue ambazo tunazungumza issue za kwetu. Haleluya. Maisha yetu ya kila siku ambayo tunayaishi. Miaka ya nyuma tulikuwa tunahubiri injili inaenda juu, watu wako chini. Safari hii tumeamua tuishushe injili iwe kwenye level yako. Tuzungumze yale yatakayotufanya tukaikosa mbingu. Na nilikwambia yatakayotufanya tuikose mbingu sio mambo makubwa, ni vile vitu vidogo vidogo. Na ndivyo ambavyo nimewaambia, ndivyo ambavyo vinavunja hata nyumba na familia za watu. Pastor atakuwa shahidi. Kuna familia zingine unaenda kusuluhisha, mchungaji, unamwambia mama eleza, hana cha kueleza. Unamwambia baba eleza, au anabaki tu huyu huyu. Usimuone hivyo mchungaji, hana kiburi. Haya, nieleze sasa mambo matatu kuhusu huyu. Yako mengi mchungaji, yako mengi. Nikisema nieleze hapa tutakesha. Nimejitoa kukesha na nyie. Nieleze. Wanashindwa kueleza kwa sababu gani? Mambo walioanzia ni aibu. Fikiria wameanzia mfagio. Hivi huo mfagio ndio watakueleza kweli kwamba tumeanzia mfagio? Wameanzia sahani ambayo watoto walikuwa wanakula wakasahau hapo. Baba anakuja anaikuta mlangoni. Si unajua wako wanaume vichwa vimepinda. Yaani baada ya kuokota sahani na kupeleka iliko nani, anaanzisha kikao, ajenda sahani. Yaani anakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe, ajenda sahani chafu. Anakaa hapa, nani ameweka sahani hapa? Nani na. Nani? Yaani utafikiri sahani imetoka Ulaya. Sasa mama naye anasikia yuko kule jikoni. Yaani nyinyi nyumba wachafu kabisa. Mama naye anainuka kule, maana anaona hilo ni kama linamhusu. Wewe ukiokota kuna shida gani? Ehe, kwa hiyo uliniweka hapa ili nichukue mimi. Mwisho vurugu vurugu vurugu, wanataka kuacha. Sasa unaenda kuwapatanisha. Watasema sahani kweli? Watasema sahani nilikuta mlangoni. Ni ngumu. Kwa hiyo inabidi waanze kutunga vitu ambavyo havipo. Kila mmoja anafukua vitu vya zamani. Unajua sasa ndio mlianzia haya. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo, ili kabla hamjafikia hapo, ndio maana tumewaletea mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tumekwambia kuna kanuni ambazo zimebebwa na mstari wa Zaburi 130 na ngapi? Mstari wa kwanza. Unaweza ukaendelea nao mpaka tatu. Mistari ni mitatu tu pale. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini hawa watu hawawezi kukaa pamoja kwa umoja hivi hivi. Lazima kuwe na kitu cha kuwaunganisha. Ndio maana tukasema ziko kanuni ngapi? 7 zitakazokuwezesha uishi nao. Na tukaanza, kwa sababu leo ni weekend, wamekuja na wengine ambao hawajahudhuria semina hapo katikati. Tulisema kanuni ya kwanza, ijue thamani ya watu wanaofanyaje, kwamba ni watu wa thamani. Ukijua thamani yao, hata mambo wanaoyafanya utayaona. Haleluya. Usipojua thamani yao, hao watu wanaokuzunguka, kuna watu utawadharau, lakini ni watu muhimu sana. Kuna wengine ni mabosi, wameweka walinzi. Ni mabosi wangapi wanasalimia walinzi? Wengi tu ni fungua geti. Usemi umeamkaje, unaendeleaje? Unamuona mtu wa ovyo. Wacha siku moja akufungia aondoke na funguo. Amen.
Ni wangapi ambao wanaijua thamani ya mahouse girl, mahouse boy? Wangapi wanajua thamani? Na mimi nimekuwa nikiwatetea sana. Ukifuatia YouTube, hakuna watu ambao nawatetea sana kama wafanyakazi wa ndani. Kwa nini nilibeba jukumu la kuwatetea? Ni watu wanaonewa mno. Wamebeba hatima ya familia, alafu hawaonekani kama ni watu wa maana. Yaani wewe chukulia tu kale kabinti kanaamuka saa 11 kuhangaikia mitoto yako ambayo imekaa humo ndani, utafikiri midoli, haiwezi hata kufanya chochote. Yeye ndo anaamka, anapasha maji, anafanya hiki, anaamka, anaitafutia nguo, anaiwekea hapo, inavaa, inaenda shule, inasoma international. Yeye yuko tu hapo. Alafu unafika wakati wa mshahara, bosi anamwambia wewe ni kama mwanangu. Kwa hiyo hii miezi tulikuwa tunapeleka watoto shule, sina wewe umewaona. Kwa hiyo huu mwezi tuvumiliane. Yaani yeye amegeuka kwa bodi ya mikopo kusomesha watoto wako. Unamwambia ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu. Ndugu anao wengi. Pa hapo kwako amekuja kutafuta nini? Hela. Ndugu yake hapo ni hela. Sio wewe. Wala sio watoto wako. Ndugu yake hapo mpendwa ni hela. Ikifika mwisho wa mwezi apewe ndugu yake. Ukiona umekaa karibu na mtu anabadilika sura, muulize umemlipa? Haleluya. Utasemaje eti huyo ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ni kama mwanangu na kutunzia hela. Mimi nimekataa hiyo siku zote. Unamtunziaje hela? Kwani amekwambia yeye hawezi kushika? Unajua ili akae vizuri hawezi kutunza hela vizuri. Hasa mimi nawaulizaga siku zote, tumia hata akili tu ya kawaida. Hivi kwako ni kitu gani cha msingi na cha maana? Fedha na watoto. Wakisema chagua kimoja wapo, pesa na watoto. Watoto ndio wa maana. Sasa watoto umemwachia siye na akili awatunze, fedha umtunzie wewe. Hivi na akili timamu kweli? Yaani kwamba unaziona pesa za thamani kuliko, kwa sababu kama watoto ni wa thamani, mbona umempa yeye watunze wao wa thamani? Kwani usimpe na hela zake atunze? Ukifika mwisho wa mwezi, nyie mlio na wafanyakazi mlipe pesa zake. Vinginevyo mrudishe mtoto wa watu kwa maana kazi zako. Starehe gharama. Usione raha tu kukaa kwenye sofa, dada, chai analeta, dada, maji yanakuja, dada, mtoto amechafua, anamosha, dada. Hizo dada zina gharama. Amen. Wengine tu akishapata mfanyakazi wa ndani amekwepa na majukumu yake yote, mpaka vitoto vyake hawezi kikichafua, hawezi kukiosha. Ni aibu. Amen. Ndio maana wakati mwingine watoto wanaanza kupenda dada kuliko mama yake. Kwa sababu mtoto anaona kama katoto mama nani huyu dada ndo ananijali zaidi kuliko mama. Maana akichafua huyu hana kinyaa, mama ana kinyaa. Mwae kuona watoto wanakataa kulala na mama yake. Mama anasema tulale, nalala na dada. Maana anasema kama nikijichafua unamuita dada, usiku yakinishinda sintalala nayo mpaka asubuhi. Kwa hiyo nyie wote mlio na wafanya kazi, najua mmebadilika sura na hamkutarajia kama nitalisema hili. Hata mimi sikupanga. Hii ni breaking news. Kama una wafanyakazi ndani hujawalipa, kawalipe. Huyo kijana wa kazi mulipe, huyo dada wa kazi mulipe. Wewe unasema unamtunzia kwenye kazi zako kule unakofanya kazi kwenye maua, sio kwenye kampuni wapi? Kwa nini usimwambie bosi wako, bosi, mimi ni kama mwanao.
Hizi za mwezi huu nitunzie. Wasipowatunzia mmeandamana kuita waandishi wa habari, wanatunyanyasa, hawatulipi menenene, hawatu. Wewe unaita waandishi wakati na wewe nyumbani hujamlipa mtu. Unataka na wao waandamane barabarani na masufuria, tunataka mishahara yetu. Ya, kwa sababu mnafanya vitu bila makubaliano, ndio maana mnawaonea. Mimi ningekuwa na amri nchi hii, mtu yeyote anaye ajiri mfanyakazi wa ndani kuwe na mikataba mahali, inachukuliwa inajazwa. Mtu yeyote akikutwa na mfanyakazi wa ndani asiye na mkataba awekwe ndani. Huyo ni Mwarabu mweusi ambaye anaishi na wakoloni ambao anaamua anawatumwa kwenye nyumba yake. Kwa sababu kama ni mfanyakazi, kwa nini msiweke na mikataba? Ndio maana wakati mwingine mnawafukuza bila taarifa. Ukiona umemtunzia hela zake zimekuwa nyingi, nasema hapa namtafutia triki. Ndo anaanza, hii chupa mbona inapozesha chai? Sijui mama, ulidondosha. Ulidondosha. Kwa hiyo umevunja vyombo vyangu hapa. Sijui na nini, bora uondoke. Jambazi wewe. Yaani unataka kudhulumu mshahara wa mtu kwa namna hiyo? Wengine ndio anaenda kutafuta migauni. Kama ni mama anatafuta mgauni fulani, alafu anampa mfanyakazi. Nimekuachia na gauni hili. Umbo lenyewe mko tofauti naye. Unamletea hiyo migauni sasa inakuwa kama minani ile ya kufukuzia ndege kwenye mpunga. Anavaa utafikiri mdoli fulani. Mpe pesa zake akanunue saizi zake. Wewe hiyo migauni imekushinda nini? Kama ni baba anamwachia kijana mkoti. Yaani unakuta hata haya mabega yameshuka, umeshuka utafikiri trafiki mdai rushwa. Yaani anakaa wewe kama unataka vae makoti, mpe pesa zake akatafute saizi zake. Hayo ni matusi kabisa hayo. Yaani kwa sababu hujamlipa mshahara unaanza kumuhonga misuruali mingine anafunga na kamba. Unamuhonga si nani mimi anafunga na mimi shati mingine utafikiri. No, kila mmoja anajua kuchagua. Usifikiri huyo hana akili. Kilichokosekana kwake ni hela. Mpe hela uone anavyozitumia vizuri. Amen. Huenda naongea na watu wawili tu, lakini hata hao message imefika. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio. Nilikwambia nchi hii watetezi wa wanyonge hatujawa wengi, tuko wawili tu. Mmoja ni mimi, mwingine simtaji. Haleluya. Kila mmoja anatetea. Mimi natetea mioyo inayodhulumiwa. Mwenzangu anatetea rasilimali za taifa. Mimi natetea mioyo, maana ndio mali za baba yangu aliye juu. Mioyo inayodhulumiwa ambayo haiwezi kujitetea, haiwezi kusema. Mimi ndio msemaji wao. Amen. Haleluya. Wewe unafikiri mfanyakazi wako anaweza akakudai mshahara? Anabaki tu anakuangalia, unatoka nje anatoka na wewe, unaingia anaingia na wewe. Unasema wewe shida gani? Hamna kitu, hamna kitu. Kumbe mshahara. Hasa mimi nimekuja msemaji wake, kamulipe. Haleluya. Kwa hiyo tunatamani kuona haki inatendeka. Tena niliwaambia siku moja, wengine mnaajiri wafanyakazi ambao hawako sawa, ni mitambo. Wamekulia kwa bibi zao, ni wachawi. Alafu namwajiri hapo, alafu humlipi. Kifuatacho ni ITV. Kwa sababu wewe huyo umemwajiri, umemweka humo ndani, humulipi. Alafu ni mtambo, unafikia atakuacha. Unasikia siku hizi yani silali vizuri, siku hizi naota niko makaburini, siku hizi naota sijui vitu gani. Utaota mpaka nyama za watu utakula. Kwa sababu huyo mtambo umeuajiri ndani, huulipi. Niliwaambia ukiajiri mfanyakazi atakayeishi na wewe hapo ndani, hakikisha kabla ya kazi unamleta kwenye kundi la maombi.
Afanyiwe check up. Waite watumishi waweke mikono, wamuombee. Kama kuna madudu mmo ndani yachomoke, kama kuna uchawi uvunjwe vunjwe. Vinginevyo unaweza ukaajiri mchawi akakufundisha watoto wako kuwa wachawi. Unakuja kushangaa tutoto tumeanza kuwa tuchawi tuchawi, wakati wewe na mume wako mko safi. Kumbe mlimleta trainer akavitrain. Naongea maneno magumu lakini nakushitua. Unasema tu napenda binti ambaye hadai pesa nyingi. Anaweza sidai pesa nyingi lakini akawa mtambo. Haleluya. Ndio maana nawaambiaga usimwache mfanyakazi wako wa ndani akose semina. Hakikisha kwamba huyo ndo anahudhuria sana, huyo ndo awe wa kiroho sana, kwa sababu ndiye anayekaa na watoto. Sasa akiwa mpagani anatupaganisha na watoto wako. Ndio maana unakuta mama akatoto kako kabisa kwa kuzaa kana kusonya, kana unajiuliza kametoa wapi? Ulileta mpagani amekapaganisha. Hajakafundisha maombi, vitu vya kiroho, amekafundisha upagani. Unanielewa? Haleluya. Kwa ndio maana tunakomaa na haya masomo. Kwa hiyo ijue thamani ya watu wanaokuzunguka. Ijue na thamani ya hako kafanya kazi ka ndani. Kaheshimu. Kame kamata ndio kanalea watoto pale. Ione thamani. Lakini wewe huoni thamani yake. Hata kiamka asubuhi, shikamoo mama, nimesema maji bafuni. Kwani kuitikia unatumia ruku? Kuitikia unatumia ruku ya umeme. Yaani mtu anakusalimia, nani unashindwa kuitikia. Kijana wako anakata majani ya ng'ombe na nini, anafika sema shikamoo, hao ng'ombe wameshiba. Hayo ndio majibu kweli? Hizo dharau. Thamini watu wanaokuzunguka. Ndio wamekufanya uwe hivyo. Ndio wamekufanya unaonekana. Tuisema la pili, ufahamu nini? Unaishi na watu walio nani? Ukiwemo na wewe, na wewe unayo, tunakuvumilia sana. Ni vile wewe ni baba wa familia, ni mbabe, tunashindwa kukuambia, lakini kwa kweli unatukera, tunakuvumilia. Kwa ujue na wewe kuna watu na wakera wanakuvumilia, na wewe kuna watu watakukera, uwavumilie. Sio mtu wa mahasira ya kupaniki mara kwa mara. Yaani mtu kakosea kidogo tu umepaniki. Mtu ameuza duka lako miaka na miaka, amesahau siku moja tu change. Hey, umesahau change. Hey, kumbe nani hapa? Hey, ondoka hapa. Sasa wewe ulianza mtaji ukiwa na milioni 2, sasa hizi una milioni 40. Bado wewe kumthamini huyo mtu kwamba ameendeleza duka lako, amekosea tu mara moja unasema ondoka, unamuondoa hata humlipi. Muda wote amezeekea hapo. Unataka kumfukuza bila kumlipa. Amekuchungia ng'ombe miaka yote. Unakuja kumfukuza hivi hivi, ni laana. Unaitafuta kwenye mifugo yako. Unaitafuta kwenye duka lako. Ndio maana tangu mfukuze yule kijana, duka lako limeshuka mauzo. Hujui, unasema kuna nguvu za giza. Nguvu za giza ni wewe. Unaita na watumishi, vunja nguvu za giza. Baba, tunavunja nguvu za giza, tunavunja. Wakuvunje wewe kwanza. Kwa sababu wewe ndio nguvu za giza. Kuna wafanyakazi umewafukuza, hujawalipa chochote. Muda wote walimalizia kwako. Huna hata huruma. Ubinadamu haupo. Ndugu, pesa ni maji ya mvua. Zimenyesha upande wako, kuna kipindi zitakauka, utabaki na vumbi. Kwa hiyo be careful. Usifikiri zitakaa na wewe miaka yote. Walikuwepo watu walitisha watu kwa pesa zao. Leo wanatembelea tu baiskeli, tunapancha, tunakukuruka. Sasa huyu aliwahi kukuwa na magari, huyu aliwahi kuwa na hivi. Alipochezea watu, kawadharau watu, laana ikaja juu yake. Yeye sasa hivi anasota. Ukitaka fedha zikae na wewe mpaka kufa, heshimu watu wanaokuzunguka. Amen. Ndio, heshimu watu ambao wanafanya kazi kwako. Ukimpa mtu shamba kulima, mlipe. Sio ili shamba nilifikiri kubwa kumbe ndogo. Tulikubaliana ngapi? 50. We yote hiyo chukua 20.
Unamdhulumu mtu 30, ataondoka kweli, lakini laana atakayokuachia uone kama utavuna mahindi. Ndio nilikwambia juzi, unashangaa tu ng'ombe zilikotokea zimekula mahindi yote. Unashangaa tu ndege walikotokea wamekula mpunga wote. Uelewi kinachotokea. Kwa sababu gani? Unapofika mahali ambapo unadharau watu wanaokulift, watakushusha. Amen. Unanielewa? Yaani usijifika mahali ukajiona Mungu mtu. Mungu tunaye huyu mmoja. Ukijitengeneza leo ukawa Mungu, Mungu ana wivu atakushusha. Sidharau watu. Yaani kawa watu ambao wanakuzunguka hata kama wana mapungufu yao, lakini wana mazuri yao. Heshimu hata mazuri yao yale. Yaani fika mahali ukiwa na muda huo wa kusema hawa watu kweli wana mapungufu, lakini yapo mazuri. Itakufanya pointi ya tatu ipate nafasi moyoni mwako. Tulisema ya tatu, uwe na moyo wa msamaha. Ukiwa na moyo wa msamaha utakuwezesha. Na tulikwambia jana, kwa nini unasamehe? Husamehi kwa sababu ya yule unayemsamehe, unasamehe kwa sababu ya hali yako mwenyewe. Kwa sababu kama mtu anakutesa miaka yote, anayeteseka sasa ni nani? Unasema nikimwona shangazi nywele zinafanya hivi. Sasa si bora umsamehe nywele zitulie? Yaani nikimuona silali, nikimuona moyo unakurupuka. Sasa moyo utakuwa unakurupuka kila siku. Msamehe kwa faida ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nini? Wa msamaha. Jambo la nne ambalo linazaliwa na moyo wa msamaha. Jambo la nne ambalo ndio muhimu sana, ukilifaulu hili rafiki, utaweza kuishi na watu. Jambo la nne, uwe makini sana. Anapoishia mwenzako kukosea, wewe usije ukakosea zaidi. Nitaifafanua ili uweze kuelewa. Anapoishia mwenzako uwe makini, anapoishia kukosea, wewe usije ukakosea zaidi. Wengine mlikuwepo siku ya pili, ya tatu ya semina. Nilisema hivi, kuna baba mmoja alipiga mke wake bila kukusudia. Mnakumbuka kwamba kamama kalikuwa kakorofi. Si unajua tu mama wako wa mama wakorofi, eh? Yaani nguvu hana, ngumi hawezi, lakini matata. Anakuja mpaka kwenye mwili wa mwanaume, nipige! Nipige! Mwanaume wewe nani usije kwa nipige, nasema nipige. Nipige! Nipige. Sasa mwanaume anakaangalia, anasema nikikashushia tu Mount Meru Hospital. Sasa nilikwambia kila mtu ana ukuta wake. Utamsukuma, utamfikisha kwenye nini? Kwenye ukuta. Na akifika kwenye ukuta hana kwa kwenda. Atarudi. Ogopa mtu aliyefika kwenye ukuta akarudi. Kitakachotokea waje fire kuzima huo moto. Nilikwambia yule bwana alimvumilia mke wake, mwisho kichaa kikafanyaje? Kikapanda. Alimwangushia ngumi moja tu. Sika mama katika nipige, nipige. Akaangusha pale pale reception. Ngumi ya maana. Ikaondoka na meno haya. Yakashuka chini. Mama nilikwambia akabaki, hey. Kwa hiyo umenipiga kweli? Umenipiga kweli baba nani? Baba naye anasema unaona sasa. Mimi nilikuwa nakwambia usinichokoze. Unaona sasa. Meno yako chini yanawashangaa. Nilikwambia yule baba aliposema mke wangu nisamehe, mke kweli akatambua mkorofi ni nani? Ni yeye. Akafanyaje? Akasamehe. Nilikwambia yeye alimsamehe. Pengo halikufanyaje? Kila akimwangalia mke wake anakumbuka ngumi yake. Kila yani hata kimletea zawadi mkaka anashukuru, asante, asante. Kwa sababu tayari pale hawezi kupronounce maneno. Yule mwanaume ananiambia, maana walikuwa wananishuhudia baada ya kupokea mafundisho kama haya. Mwanaume anasema, mchungaji, ungewahi ningeokoa meno ya mke wangu.
Lakini sasa yakaondoka. Kwa nini? Anapoishia mwenzako kukosea, angalia usije ukakosea zaidi. Kukosea kwa yule kulikuwa nipige, nipige. Huyu wa pili akakosea zaidi. Dunia yote ilijua mkorofi ni nani. Maana wewe uliyetoa meno ndio mkorofi. Huyu aliyekuwa anasema nipige, nipige, hana ushahidi. Hata ukisema alinianza, alinikorofisha, alinitibua, alinifanyaje, hakuna atakaye kuelewa. Watu ushahidi ni mapengo. Amen. Wababa, mnanisikia wababa? Wakati mwingine hawa viumbe hawa wana panic. Kuna wakati anaweza kaongea maneno mpaka yakatibua nyongo, lakini ujue anayetafutwa ni wewe. Wanaume, wanaume, yaani ukiona mke wako anakutukana tukana, anakujibu kunyana, anakujibu manana, anakujibu, usifikiri anayetafuta pale ni mwingine, ni wewe ukosee zaidi. Haleluya. Usisubutu kunyenyua mkono wako kumtwanga ngumi, kwa sababu huwezi kujua kumbe alikotoka na korona yake, kumbe alikotoka na matatizo yake. Utakuja kuangusha ngumi tu pa mtu huyo, na majirani wanasema hey, ameua, hey, ameua. Unaenda kufungwa miaka 30. Kwa sababu gani? Hukuangalia jicho la shetani kwamba aliyekuwa anamtafuta pale ulikuwa nani? Ni wewe. Wewe unajiuliza, mke wangu uwezo wa kupigana na mimi hana. Kiukweli hawezi kabisa. Ujasiri gani ananifuata mpaka mwilini? Hushituki? Hushituki kwamba hapa ananitafutia matatizo, ananitafutia ili niweze nifike mahali nimpige, alafu mambo yaharibike. Ukiona namna hiyo anakuchokoza, baba, weka mikono mfukoni kabisa. Mwambie Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Mwambie anaokoa. Useme wewe nimekuelewa, anayetafutwa hapa ni mimi, hapigwi mtu hapa. Kakisogea mwilini kapige na busu kabisa. Maana alitegemea umtwange ngumi mambo yawe mabaya. Usikubali. Wanaume, tukae kikao kwamba kuanzia leo kamama kakikukorofisha mikono mfukoni, kakikukaribia katwange nani na busu mwa. Kanafikiri utakatwanga na ngumi, wewe katwange na busu. Ndio kaona aibu kenyewe kwamba hasira yake kwako si kitu. Matusi aliyotukana umemwelewa, anayetafutwa ni wewe. Anataka kumwangushie mangumi ukakae jela. Sisi jela sio nyumba ya kwetu, ni nyumba ya wavuta bangi, nyumba ya wakorofi. Siendi huko, nyumba yangu mimi ni hii. Mama, hapelekwi mtu jela kirahisi namna hiyo. Unanitafutia jela, nimekushitukia. Wamama, tumewashitukia, tumewashitukia, mnatutafuta mupigwe. Ulimwengu umegeuka huu, hawaangalii alianza ni nani. Wewe mpigaji ndio mkosaji. Wanasema umejichukulia sheria wapi? Sisi hatuna mikono ya kubeba sheria, hatutaichukua. Hebu mwangalie huyo mama uliyekaa naye karibu. Maana wamama wakorofi wanajulikana tu, hata sura yake unajua tu huyu mwanaume mwenzetu anaisoma namba. Yaani kwa kumwangalia tu hivi unavyoona sura haijakaa kama kituo cha polisi. Maana kuna wamama ukimwangalia tu unajua huyu majanga. Mwanaume mwenzetu achukue tahadhari, vinginevyo miaka 30 inamtafuta. Kwa hiyo ukiona mtu anakuanza anakukorofisha, anakurushia maneno makali makali, shituka, anayetafutwa hapo ni nani? Ni wewe. Kwa sababu utakapo jibu, majibu yako yanachukuliwa kipaumbele kuliko yule aliyekwanza.
Amen. Haleluya. Wanaume tumekubaliana, wakitukorofisha mikono wapi? Wakitukaribia twanga na busu. Amen. Ila uwe makini, kengine anaweza kukuparua. Nasema haya, mchungaji atanisamehe. Dunia yote inawasimamia wamama. Wanaonewa, wanaonewa. We, kuna wamama shida. Nilikwambia kinachotuumiza wanaume mpaka tuna kwa sababu yani dunia haijatukalia vizuri. Ndio maana nilikwambia hatukienda kituo cha polisi kwenda kushitaki. Hebu simama rafiki yangu. Jitu kama hili eti linaenda kituoni, alafu anasema polisi, mke wangu amefanyaje? Ananinyanyasa. Wanasema kaa rafiki yangu, kaa rafiki yangu. Kipande cha mtu kama huyo anaandika statement, mke wangu anafanya nini? Ananinyanyasa. Hivi kuna polisi ataandika statement rafiki yangu? Watacheka, wataitana na wengine. Oya, afande Maro, hey, njoo Kimaro. Wewe Mwakatobe, afande, njoo msikie poti wa kwenu. Rudia tena. Kwa sababu wamama wanaonekana sio wakorofi. Lakini nakwambia kuna wamama wakorofi kuanzia leo ujue. Ni siri zetu wanaume. Siku moja mchungaji, weka siku ya kukutana na wanaume wanaonyanyaswa. Nakwambia utashughulikia hiyo kesi asubuhi mpaka jioni. Ingawa hawatasema yote, lakini kwa sababu umesomea saikolojia utakuwa unawaelewa tu. Maana wanaume hata akileta shida hanyoshi. Utasikia mtumishi, ombea familia yangu, ombea familia yangu. Yako mambo mengi shetani anachezea chezea, ombea familia yangu. Sasa ili ujue tatizo liko na nani, utasikia usimsahau na mke wangu, usimsahau na mke wangu. Ujue huyo ndio point. Huyo ndiye anayemnyanyasa. Mama, tuhurumieni. Mnajua hatuna kwa kushitaki. Tuhurumieni. Kwa hiyo wanaume tumekubaliana, ukiona unatafutwa, mwambie tu mke wako namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Usikii Kiswahili. Number which you are calling is not reachable. Kwa hiyo unafika mahali unakwepa matatizo ambayo yangekutesa muda wako wote. Kuna vitu kwa sababu hujaangalia aliyekuwa akitafutwa ni wewe, unakuja kushangaa. Sijui kama niliwaambia mfano wa mama mmoja, tutoto tulikuwa tunacheza kwenye mchanga wake. Si unajua watoto wakiona mchanga wanaona ni mahali rahisi kufanya mazoezi ya sarakasi. Wanacheza hapo kichina hii ha, hu, he, ha. Hawajui mchanga umeutoa mbali, umetumia gharama. Penyewe vinabinuka hapo ta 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 ta. Sasa akamwambia ondoka hapa, ondoka. Vikakimbia. Alipoingia ndani vikarudi. Akazungukia mlango mwingine. Wakafika tu pale, kakashika kamoja. Twingine mbio. Sasa kwa hasira alizokuwa nazo hakujua shetani anamtafuta yeye. Yeye alikuwa anauona mchanga, kumbe anayetafutwa ni nani? Ni yeye. Kakatwanga kofi. Sijui kale katoto kalikuwa na corona ya wapi. Kakaanguka hapo chini. Kako. Yule mama akasema, we, sijakupiga sana mimi. Wewe kama umekuja na magonjwa yako ukafiage nyumbani kwenu. We, kidogo tu, we. Huko naangalia watu kama wamemuona. Bahati nzuri hakuna mtu aliyemuona. Akaingia ndani, akachukua ndoo ya maji, akakamwagia kale katoto, ndo kakashituka. Kakazinduka, kanauliza nini? Akasema nyumbani. Kanasema nini kimetokea? Wenzako wamekumwagia maji, wamekimbia nyumbani. Kwa katoto kaka anasema mchungaji, waliporudi kucheza nikasema chezeni, huo ni mchanga tu. Ni mchanga, hauendi kokote.
Mimi ndo nizungushie matofali, wakicheza usiende kokote. Chezeni wanangu, chezeni. Chezeni. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Wasipochafuka watajifunzaje? Chezeni wanangu. Kwa sababu alijua aliyekuwa anatafutwa pale ni nani. Sijui kama mmeanza kunielewa kanuni ya kuishi na nani? Na watu. Ukiona mtu anakuchokoza bila sababu, anayetafuta pale ni wewe. Haleluya. Siku moja mtu mmoja alikuja pale kwangu. Akasema, mchungaji, mfagio wako unapofagia unakula uwanja wangu. Mfagio. Mbona upande wako huu umepanda magugu ya ng'ombe? Sasa ndio unakula mpaka magugu. Mfagio unakula mpaka magugu. Nikasema mimi kwa utaalamu wangu magugu ndio yanasogea kuja huku. Na mimi sijalalamika kwa sababu hao ng'ombe ni wa kwetu wote. Sasa hamna. Unapofagia uwanja unasogea. Kwa unasogea mpaka maua, mpaka magugu yako. Nayo yanasogea. Nikasema okay. Nikasema sasa tusipate tabu. Nikajua hapa anayetafutwa ni mimi. Nikachukua jembe nikamkabidhi. Nikasema sasa inawezekana kweli mfagio wangu umekula. Nikasema sasa chora mahali ambapo unasema uwanja wangu ulifika humu, mfagio umekula, lakini wenyewe ulifika humu. Anza kule chimba. Nikasema tena na kuongeza na ofa. Mimi nyumba yangu hiyo inatosha mimi. Uwezo wa kujenga majumba makubwa mimi sina. Hapa palikuwa pa kucheza tu. Sasa pia na kuongeza na ofa. Useme uwanja wangu ulifika humu, ila mchungaji, ningefika humu moyo wangu ukikuwa na amani. Nikasema chora, nitakupa, tutahamisha hayo majani ya ng'ombe, tutayahamishia hapo kwa amani kabisa. Ananiangalia, anakuta na amani kabisa, yani naongea free kabisa. Akaenda akafika kule, akarudi. Akasema mchungaji, sijui shetani wakati mwingine anatoka wapi. Nikasema ndo tusaidiane kumtafuta. Akasema kwa kweli ni shetani. Nikasema kwani? Akasema hivi kweli mimi naamuka kutoka nyumbani nafika hapa nasema wewe mfagio wako unakula, wakati kiukweli kabisa haya majani yangu yamesogea kwako. Yaani hii kesi ulitakiwa wewe ndio unishituke mimi. Yaani mimi tena nakushituka wewe. Mchungaji huyu ni shetani. Nikasema umemuona? Akasema nimemuona. Nikasema basi kama umemuona tushughulike naye. Nikasema nenda kwa amani dada yangu. Akaliacha na jembe hapa, naondoka na anaongea peke yake. Shetani anaweza kanikorofisha mimi na mchungaji. Shetani, shetani. Akaenda. Akakaa kama mwezi hivi. Kuna watu wakasema tunatafuta kiwanja. Akasema kiwanja ninacho, lakini kipo karibu na mchungaji. Nataka kile kiwanja nimuuzie yeye. Akaja akasema mchungaji, wewe hapo ni papana na wewe ni mtu mkubwa, unaweza ukajenga nyumba kubwa. Huu uwanja nataka nikuachie. Ukanitafutie sehemu yoyote ile, ukate kama ule, ununue na kuachia huu. Watu wakataka kununua, akasema hapana, huu ni wa mchungaji. Paka nikapata hela, nikanunua, ndio nimejenga nyumba nyingine. Sasa swali, ningegombana naye pale, ule uwanja ningepata? Kwa kunikomoa angemuuzia mtu mwingine. Kwa kunikomoa zaidi angeuzia hata wajenge. Sijasema. Haleluya. Lakini nilipomuona shetani nikamshinda, nikapata uwanja kwa bei ya kawaida kabisa. Wakati mwingine yani shetani anakutafuta wewe ila wewe hujui. Amen. Wangapi wananielewa? Anapoishia mwenzako kukosea, be careful. Wewe usije ukakosea zaidi. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta katoto njiani. We, nipishe barabara kubwa. Usidili nako. Ni mtego wako.
Pita pembeni. Amen. Wakati tunakuja, tulikuwa tunaenda, ametoka tu mtu mmoja kule na hivi vitoyo vile vya kubebea, sio pikipiki, vinaitwaje vile? Vinabeba majani vikubwa hivi vina Anaona kabisa sisi tunaingia tunakuja, yeye ndo force huyu hapo. Dada akafunga breki, akawa anamwangalia. Akasema hawa watu usipowaangalia vizuri hivi na sisi tungeamua kwenda. Yawezekana tuliokuwa tunatafutwa ni sisi. Hivi leo huenda nisingekuwa kwenye semina, tungekuwa kusuluhisha kesi polisi. Tumelisolve lile tatizo softly. Kajiendea kajipitia fyo. Sisi tukawa tunaenda. Yaani wakati mwingine usimwangalie anayekutafuta. Mwangalie shetani anayekutafuta wewe kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa unamuona yeye, kumbe sio yeye. Shetani amechukua mwili wake anautumia kukutafuta wewe. Kijana mmoja, sisi kule kwetu kuna wapiga debe, wakawa wanagombea 100. Yaani walisema tukipiga debe wakitupa 200 tunagawana 100 100. Wakapiga debe wakapewa 200. Kipindi kile 200 ni kubwa. Kwa hiyo mmoja akasema, dogo, sasa hii 200 wacha nikae nayo, tukipiga tena utapewa 200 utabaki nayo. Akasema hamna, pasu kwa pasu, hapana. Ugomvi ukaanza. Hasa yule mdogo, yule mkubwa akafikiri mambo yameisha. Amekazana tu. Mbea, Mbeya. Kumbe yule mdogo amechukia, ameenda kuchukua jiwe. Yule dogo mdogo hakujua anayetafutwa ni yeye. Kachukua jiwe. Twanga mwenzake. Unajua hapa kwenye kisogo kuna mshipa wa ufahamu ambao umebeba mambo yote. Amen. Ukitwanga huo, kinachotokea nini? Jamaa kazirai. Alipozirai, yule ndo akili zinamrudi. Akaenda mahali alipolala mwenzake. Anasema unaona sasa? Mia. Mia ndio nimekuua kwa sababu ya 100. Hivi blaza, unganipa 100 yangetokea haya. Watu wanamwambia wewe hapo utakamatwa, umeua miaka 30. Akasema waacha nikafungwe hivi, lakini na yeye 100. Amepiga tu magoti pale, analalamika. Wamama wapo wale wanauza uza ndizi, wakachukua maji, wanampepea, wanafanya nini, wanapepea pepea na kanga. Yule bwana akazinduka. Alipozinduka yule mwenzi aliyempiga akasema, nafuu umefufuka, nafuu. Yule hakupiga debe tena, akakuja sha nyumbani. Akamwacha mwenzake, ndo amezinduka anasema, kwani nini kimetokea? Hawakumwambia hata kwamba mwenzako alikupiga jiwe ukazimia. Wakasema hamna shida. Lakini hakujua. Kwa hiyo wakati mwingine umeingia kwenye matatizo makubwa bila kujua anayetafutwa ni wewe. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu kwenye shamba lako amekata tu kidogo. Shetani anasema wanakuonea, lazima ushitaki, lazima ufanye nini? Unaianzisha kesi. Kumbe shetani ana kesi na ng'ombe wako wa kisasa. Shetani ana kesi na kagari kako. Ana kesi na mali ulizo nazo. Ametafuta mahali pa wewe kuishia. Kesi tena mahakamani. Hela zinatakiwa, unaanza kuuza gari. Mnakogombea jembe moja. Moyo wako unasema nikishinda atanirudishia, atanirudishia. Pesa zako zinapoisha zote ndio wanakuja mahakama kusuluhisha. Wanasema sasa ili tuweke fair, tutakata upande huu na upande huu, tunaweka njia hapa katikati. Unajiuliza, kwa hiyo aliyeshinda nani? Hakuna aliyeshinda, kwa hiyo wote mme. Hela zako zote zimeenda, ng'ombe ameenda, kila kitu kimeenda. Sasa unajiuliza, niliuza ng'ombe kwa jembe moja. Hivi ningeuza ng'ombe nitafute shamba, si ningepata majembe? Ningepata eneo kubwa kuliko kale, ningeuza vile vitu. Lakini mahakama imechukua kila kitu na kesi hujashinda wala hujashindwa, wametengeneza njia hapo katikati. Hukuwa na macho ya kwamba shetani alikuwa anatafuta mali yako. Amen.
Haleluya. Yaani anapoishia mwenzako kukosea, be careful. Wewe usije ukakosea zaidi. Kwa hiyo ukiona hata pale ndani mpo kwenye familia, unamuona kabisa mume wako jambo hata halijulikani, lakini amepaniki, ametoa macho. Kama mna nyumba mbili, toka kimya kimya, nenda nyumba nyingine. Usikae mle, kwa hiyo wewe anayetafutwa hapo ni macho yako mama, meno yako yanatafutwa, yadondoshwe, uwe mpole. Amen. Usifikiri kusimama naye na kusema gaga gaga ndio itakusaidia, utasababisha matatizo yasiyo yenyewe. Sema tu kimeshapanda kichaa, wewe kimya kimya, uwe kama unazunguka upenuni, he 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 sha. Unakaa muda fulani unarudi nyumbani. Yule unajua hasira ni kama upepo. Unarudi upepo umeisha. Shughuli inaendelea, mnaendelea kuishi. Haleluya. Nimekwambia mwanaume, ukiona mke wako amepaniki, wewe vaa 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 kama unajinyosha huko barabarani, utakaporudi jioni mambo yameisha. Lakini ukikaa hapo kubishana, ndoa itakushinda katika jambo dogo. Utaanza kutumia nguvu kubwa kumrudisha mke wako, wakati ungetumia nguvu rahisi kuondoka hapo nyumbani hasira zake ziishe. Unanielewa? Lakini ukipaniki, usipomwona shetani, ndio hayo wengine wanaanza kupigana sasa. Ndio hayo unakuta mwanaume kabisa anaanza kupiga mke. Na niliwaambia na ninasema siku zote, ni aibu mwanaume mzima kupiga mke wako. Hata kukosea kiasi gani, ni aibu. Unaanzaje kupigana na mwanamke? Kama unazitamani ngumi, njoo kwa wanaume wenzako tukuonyeshe zinavyolia. Sasa unaanza kupigana na mwanamke amevaa sketi na blouse, ndio unaenda kupigana naye. Mimi ningekuwa na amri, wanaume wote wanaopiga wake zao wangepewa adhabu ya kuvaa blouse na sketi na vitambaa na vitu gani, ili mkipigana tuseme wavaa magauni wanapigana. Sasa wewe mwanaume na suruali yako unaenda kupigana na mwanamke jikoni. Biblia ilishasema hawa ni watu dhaifu. Usifikiri ni dhaifu hata kuongea. Mdomo wanao, hawatumii ruku ya umeme. Mdomo wanao, sio lazima wachaji. Wana midomo, ingawa ni dhaifu lakini wana mdomo. Sasa wewe mwanaume wa kweli ni yule ambaye anakuwa na kifua. Ukisikia watu wanasema huyu jamani mwanaume kweli, maana yake ana kifua. Yale mambo ambayo wanaume wengine wana panic, yeye anayapoza. Sasa mke wangu, wewe ni mke wangu tu. Amekashika. Dada, amekakumbatia. Mwa. Amen. Yaani kana furukuta kapo hapa. Unamwambia ehe, ukimaliza tunaenda kuchoma nyama, sawa? Ukimaliza kunitukana na kunisema na nini uniambie, alafu ukaoge, ubadilishe nguo, tunaenda kuchoma nyama leo. Sawa sweetie? Muone kwanza, muone kwanza. Unashangaa ameanza. Kwa hiyo unanihonga nyama, unanihonga nyama. Hasira zinaisha pole pole. Kwa hiyo lakini wakati mwingine unanianza, wakati mwingine unanivuruga kichwa na wewe ndo samahani samahani. Yameisha. Kwa hiyo tunaenda kuchoma ya mbuzi, ya nguruwe. Kila kitu kimeisha isha. Yaani unamaliza jambo softly. Huyo ndio mwanaume. Mwanaume na wewe unaparangana, unaparangana na huo mtu hapa na kunyonga na mwanaume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati tunaanza semina nilikwambia mwanaume wa kweli hakai na vinyongo moyoni. Mke wake akimkosea anamuita tu, hey, Mama Helena. Kuja. Kuna shida gani? Kaa. Mimi nilikwambia zile pesa ni za mabati, wewe ukachukua. Niliona walipita na vitenge na nikatamani. Sasa ulitamani wakati nilikwambia sisi sana. Basi nimesamehe, usirudie siku nyingine. Usirudie. Inuka. Nasema wow. Mwa, nenda. Usirudie.
Huyo ndio mwanaume. Sasa wewe mwanaume, wamechukua pesa za bati kalipia vitenge ili apendeze. Wewe unanuna, mwanamke gani? Huyu mwanamke ni panya buku, mwizi, sijui kitu gani. Umechukia, unaenda nje, unatoka, unaenda kwa wenzako, unaenda kuwasimulia mke wangu yani. Wewe unashangaa mke wako amechukua 20,000. Huyu mwanaume unayemwambia hakwambii tu kwamba wako aliondoka na 200,000. Lakini nikaona hakuna namna, ni mke wangu nikamsamehe. Wewe unasema 20,000, wanasema ha? 20,000? Mke wako kwa kweli. Unaona sasa eti moyoni wanasema wewe tungempata mke kama wako 20,000 tu. Kuna wanaume ambao wanatunzia siri wake zao. Amen. Usione watu wanaongozana barabarani ukafikiri hawakoseani. Jitu linamtunzia mke siri yake. Ndio maana hata siku kienda nyumbani kwake ukasema hiki chakula kina chumvi, anamkingia kifua, utasikia unajua mimi napendaga chumvi sana, ndio maana mke wangu ameweka nyingi. Moyoni unasema mama nani leo kachemuka, lakini anamfichia siri. Amen. Kazi ya mwanaume wa kweli ni kumprotect mke wake. Ndio maana mimi nalipenda Elikana. Mawifi watu wamechachamaa, mke wako hazai, mke wako hazai na nini, na kamke kengine nako nakaliolewa kana hehe, mke watoto. Yaani Elikana akasimama na mke wake. Umewahi kusoma habari za Samuel? Akasimama akamwambia mke wake, mke wako niangalie mimi. Unasikitika nini? Analisema akasema, wewe, yani mimi ni zaidi ya watoto 10. Ukiwa na mimi ni zaidi ya watoto 10. Kama Mungu hajakupa watoto, wewe ni wa thamani. Mimi sikukoa wewe mashine ya watoto. Ni mke wangu. Watoto kitu gani bwana? Ha? Kamtia moyo. Hasa wewe mawifi wanamwandama mke wako hazai. Na wewe nyumbani unasema kwa kweli, yani kwa kweli hata mimi mwenyewe unanikera. Anatoka nje wanamshambulia, anakuja kwako unamshambulia. Hivi huyu mama atapumulia wapi? Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono, na wewe unanyosha, shindwa. Wewe sio mwanaume. Wanaume ni wao ambao wanakiingia kifua mke wake. Wanasema mke wako kwenye msiba hakuwepo. Unasema siku gani? Siku ile. Ile siku alikuwa naumwa. Ile siku ilikuwa hivi, yani nilifikiria naondoka. Alafu unarudi unasema mke wangu unahudhuria misiba bwana. Mmekaa sasa chumbani, unajua usipohudhuria unawakwaza wenzako. Lakini kule walipokuwa namsema uli kifua unamtetea. Wanasema mke wako ni mnyimi, ni mnyimi, ni mnyimi kabisa mke wako na nini? Unasema mke wangu. Wakati mwingine mnafika tumemaliza kula. Wakati mwingine mnafika na yeye kaishiwa. Yule yuko tayari mimi nilale njaa wageni wale. Yule. Ukitafuta wakarimu ni mama fulani. Mke wangu naomba. Mke wangu nisingekuwa namuwekea mimi limit, angegawa vitu angemaliza ndani. Mkarimu amezidisha. Kweli dada. Inawezekana damu yako na ya wifi haviendani, lakini ni mkarimu yule. Mseme jambo lingine. Mke wangu. Ukifika nyumbani chumbani. Siku nyingine mafundi mitambo, generator inakaa stendi pale. Ikikata pa tayari. Amen. Msisubiri umekatika ndio mnaanza generator liko upande gani? Ile waya iko wapi? Mafuta yalikuwa kwenye kidumu gani? Iko sawa. Afadhali nitaka nianze kukusema. Haleluya. Wanaume, kuanzia leo tuwalinde wake zetu. Kwa sababu huyo wifi, huyo dada yako huishi naye.
Na yeye ana mume wake. Na inawezekana hata nyumba kwa mume wake imemshinda. Anataka vuruge na ya kwako. Linda mke wako. Elikana anatupa ujasiri wa kulinda nani? Mke. Alimponya mama kisaikolojia mpaka Mungu akasema kwa hekima hii hata mke wako na kuzawadia. Anapata nini? Mtoto. Sasa wewe wamponde nje, ndani na wewe unamponda, hata kama kizazi kilikuwa kinakaribia si kinachomoka. Maana sasa hakuna hata wa kumtia moyo. Amen. Mnanielewa? Yaani kule nje wanamsema mkeo mnyimi na wewe ndani unamsema hivyo. Sasa mtoto wa watu atapumulia wapi? Lazima ufike mahali wewe ni mlinzi. Wewe ndio bausa wake. Wewe ndio wa kumtia moyo. Wametoka kumsema huko, unamtuliza, unamuelekeza kwa upole kwamba siku nyingine fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Huyo ni mwenzako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ikae kwenye kichwa chako. Anapoishia mwenzako kukosea, angalia wewe usije ukafanyaje, ukakosea zaidi. Kwa sababu ukikosea zaidi wewe kwako itakuwa mbaya kuliko aliyeanza. Amen. Yeye alikutukana tu sidogo, wewe kwa hasira na wewe ukasema wewe mchawi. Lile la mchawi litakuwa na nguvu kuliko tusi alilokuwa anakutukana nalo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wangapi wamenielewa? Utaanza ya mitego. Utakuwa unaiangalia mitego ya shetani anavyokutafuta hapo nyumbani kupitia watoto, kupitia nani. Mama, baba mmoja kule kwetu alivunja kiuno cha mtoto kwa sababu ya chupa ya chai. Kanyaga mtoto akaenda kajigonga, kurudi chini, kiuno kimeteguka. Mtoto hawezi kutembea. Haya sasa ubaki na chupa ya chai. Yaani unafika mahali unashindwa hata kuweka thamani ya mtoto na chupa ya chai. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote, hii nayo ni falsafa ikusaidie. Usiweke moyo wako kwenye vitu, kwa sababu vile vitu vikiharibika vitaharibiwa pamoja na nani? Na moyo wako. Sasa wewe baba aliipenda sana ile chupa, sijui alitoka nayo wapi, ilikuwa na nani, ndio ikamponyoka mtoto parakata. Hivi akili yako kweli inakwambia kuna vitu tanunua vitaishi milele? Eti una mawazo kwamba chupa ya chai itakaa mpaka ufe? Tunanunua magari hivi, tunamaanisha kwamba yatakaa miaka yote? Yatagonga. Mtoto wako akigonga gari, usifike mahali useme sitaki nikuona hapa nyumbani. Kwa hiyo ubaki na gari, mwanao aende. Una akili timamu kweli? Sasa yule chupa imevunjika na yeye kavunja mtoto. Wanakuja kuazima gari, tupelekee mtoto hospitali, katoto unamuuliza shida nini? Nasema mchungaji, shetani tu. Shetani tu. Sasa hapo shetani ni yupi? Eh? Wanaenda hospitali wanasema mchungaji, nani, hii tatizo ni kubwa, hapa hatuwezi, peleka rufaa. Inaanza kazi ya kwenda rufaa, kufika rufaa. Wanasema hii inabidi Muhimbili, chupa ya chai na shilingi 10,000 tu. Kwa wakati mwingine tuliza hasira zako. Najua wanadamu kweli Mungu alitupa hasira kwa sababu hasira ni sehemu ya maisha yetu. Lakini hasira yako isikufanye mwenzako anapoishia kukosea wewe ukakosea zaidi. Ni kweli mtoto kakosea, lakini sasa unapiga mpaka unataka kumchana chana mtoto wako. Nilikwambia ulishe nguruwe. Katoto kalinogewa na michezo huko mipira. Tunawafunga, tunawafunga, si Yanga, si Simba. Amesahau na kulisha nguruwe. Unarudi nyumbani kenyewe kako Yanga Simba kule. Ndio kanarudi hakana hata habari.
Nasema njoo, njoo. Pa! Nilikwambia nini? Hey. Ulisema nguruwe umelisha. Hey, utanitambua. Unaenda kuchukua kifimbo hakiendani. Piga mtoto, piga, piga mtoto mpaka mtoto anachanika, huna habari, damu zinatoka. Yaani unawaheshimu nguruwe kuliko mtoto wako. Yaani nguruwe wanapata thamani. Jali mtoto wako kama baba yangu pale anaingia na katoto kake akakashika mkono, anakajali na nini, kenyewe hakana habari, kamesha mtoroka tayari. Amen. Wazee kama wale ni wachache. Si ajabu kakamwambia nikakadae, ametoka nako, karudi nako. Ndio ubaba. Amen. Unajali katoto. Sasa wewe unajali nguruwe kuliko mtoto wako. Unapiga mtoto mpaka damu zinatoka, hakulisha nguruwe. Kwa hiyo nguruwe wamegeuka ni watoto wako. Sisemi tusiwa discipline watoto, lakini unamdiscipline kivipi? Yaani unapiga mpaka anajeruhiwa. Kuna watu kiukweli hamkufaa kuishi uraiani. Ni vile vipimo vya kichaa havijapimwa. Yaani kama ingewezekana serikali ianzishe tupimwe wote, ili wale ambao ni vichaa wawekewe alama ya X. Kwa sababu wengine mchungaji ni kichaa kabisa, unapiga mtoto anakanyaga na miguu, amevaa viatu anakanyaga mtoto, anakanyaga mtoto wa kwake mwenyewe. Mpaka ukipita pembeni unasema haka katoto kakufikia ka kwake mwenyewe, amepata taarifa kwamba mke wake alizaa nje. Unakuta ni ka kwake, copyright, sura, matege, kiuno, kila kitu ni yeye, lakini ana mahasira. Katoto kamekosea tu kidogo, piga, nataka kuua. Be careful. Anapoishia mtoto kukosea, wewe usije ukakosea zaidi. Mlimuona mama yule aliyechoma mtoto wake mikono? Ilikuwa kwa sababu ya shilingi 50 si 500. Wale mnaokumbuka. Alichukua 50 shilingi 500, kitu kama hicho. Lakini alikamata mtoto, funga mikono, mwagia mafuta, choma. Mtoto ameumuka, ndio na yeye anatetemeka. Anasema sijui shetani alinianzaje. Wanasema huyu mtoto wako wako. Wewe ndio ulikuwa umemfunga. Ndio. Ilikuwaje? Hasira. Alipoishia mtoto kukosea, yeye ndo akakosea zaidi. Sio kama mnanielewa somo hili. Yaani inawezekana kuna watu na waokoa hapa ilikuwa uende miaka 30 mbele. Yawezekana kuna mambo ambayo yalikuwa yawe mabaya. Shukuru Mungu umekuja kwenye semina. Kwa mwendo huu mimi najua jela huendi, utashituka. Sasa hivi hautakosea tena. Kila jambo utakuwa unasema, anayetafuta hapa sio mimi. Amen. Nakuta katoto kamekojoa asubuhi sasa, hey, mtoto, afu bado nakumbuka. Si kama natafutwa mimi hapa. Kwa hiyo unakafinya, akili ziko sawa. Kwamba nisiye nikakosea zaidi. Na kuna baba mmoja alikapiga katoto kofi. Nyie wazazi, kama hujui pa kupiga, nenda kwa wataalamu wa mwili wa binadamu akuonyeshe kwamba mtoto akikosea piga hapa, piga hapa, usipige hapa. Sasa kuna watu mmezaa watoto hamjaelekezwa. Katoto kanakosea unakazaba kofi. Huku mtoto apigwi huku kwenye kisogo. Mnanisikia? Hata kukosea vipi, kakigeukia upande huu, geukia upande mwingine, unakatafutia timing. Kwa sababu ukikazaba kisogoni, bahati mbaya hujui mshipa wa mtoto wako umefunikwa na nyama kiasi gani. Unaweza ukakapiga ghafla kakawa kichaa. Kwa sababu ule mshipa ukiuchanganya unaweza ukakapiga kakawa kipofu. Yaani huu mshipa umebeba kila kitu. Unanisikia? Wewe uliozoea kupiga mtoto kisogoni, unanisikia?
Ndio maana angalia, hakuna kitu watoto hawapendi kama kushikwa kisogoni. Umeviona vitoto? We tembea na katoto kako, kashike kisogoni, ukikashika mkono kako comfortable, kashike kisogo. Haleluya. Hivi mpaka hapo hamjanielewa? Mmenielewa? Kwamba anapokosea mwenzako usije ukakosea zaidi. Ukiona mume wako amepanda useme unanitafuta, sipatikani kwa namba hiyo. Ukiona mke wako na amenuna, useme oh. Nimekuona. Ukiona siku nyingine ndani kwako mle mama amechelewa kufagia, umeona mitakataka mingi, useme shetani unanitafuta, subiri sasa. Chukua kafagio kako useme nakufagia. Najua shetani ulikuwa unanitafuta mimi, umekaa humu kwenye takataka, ngoja nikufagie. Fagia, fagia, kusanya dustbin, mwambie mke wangu ni mpendwa, ni mzuri, ametindikiwa tu. Anapiga kadeki nyuma hii na ng'aa. Leo ametindikiwa, shetani ukome. Kama ulifikiri mimi nitamchukia mke wangu, simuchukii. Unakuta ndani vitoto vimechafua chafua, chukua moko yako. Kwani babu kishika lile ile mopu ukaweka nani pale, ukafuta futa futa, hufuti matope, unamfuta shetani aliyekuwa anakutafuta. Unamwambia shetani, wewe unafikiri mimi nakamatika kirahisi namna hii? Unakaa humu kwenye matope. We, hivi vitoto ni vya kwangu ndio vilivyochafua. Vitundu kama baba yao. Unafuta futa, hujafuta nyumba, umemfuta nani? Shetani. Yaani ukiona chakula kimechelewa, shetani anasema, kwa ina maana alikuwa wapi kupika? Yaani mlono. Useme, nimekuona. Chukua mwiko, nini, songa songa, mwambie shetani hapa ndo nakunyonga hapa. Ulitaka kuniletea matatizo hapa na kunyonga kwenye ugali huu. Na kunyonga. Ulitaka mimi nikosane na mke wangu kwa sababu ya ugali. Wewe, hii ni shingo yako hii. Ugali unaiva, unaupakua, unakula, unapangusa kitambaa. Ulitaka nifukuze mke? Nitakuoa wewe sasa. Nitakuoa wewe shetani. Yaani kuanzia leo uwe profesa wa kutatua matatizo. Yaani kila jambo unaliangalia kwa tofauti. Profesa wangu aliniambia ukiona watu wameshangilia usifikiri umeongea point. Ila wanakuambia maliza. Haya, simama sasa.